Jana mimi nilikumbushwa kitu kimoja cha kizamani kabisa kwenye mpira wetu wa makaratasi. Vijijini huko kina mama unakuta kama nyuki wanashangilia mpira. Yaani kina mama ndio inakuwaga mtoko wao vijijini.
We.
Yaani mtu akichukua mpira anaambia kabisa usiniumizie wewe. Yaani wewe mtu usiniumizie, wakati huyo mtu mwingine huna hata mahusiano nayo lakini anakuambia usiniumizie. Nimemwandalia maji yake ya kuoga. Ndio nilionyesha wale mashabiki wa Simba waliokuwa kule Eswatini. Wale muda wote kona inaenda kupigwa wanashangilia kona goli kona goli. Yaani wimbo ule uoga tunaimba vijijini. Na kweli kona ya kwanza imetoka wakaimba tena. Ya pili imetoka. Ya tatu kweli mwanangu mwamba kutoka South Africa. Kombe la mabara Neo Maema akaichopu tu ikaenda juu, iliposhuka kama parachuti ikakutana na Wilson Nangu. Ngoma ya Kimakonde kamba nangu nangu hiyo hapo.
Ya pili ikawaje bwana?
Kambani ya pili hiyo. Chuma ya tatu, chuma ya kwanza hiyo bwana, usinichanganye. Chuma ya kwanza Wilson Nangu hiyo, dakika za nyongeza. Chuma ya pili sasa, kipindi cha pili, super sub. Sawa, Black Lion ama wa maarufu watu wanamuita Mchizi Vunga. Kutoka Simba Sports League ya Tanzania, akawachukua kijiji, akakusanya kijiji, akakusanya kijiji, alafu akamwambia hii ni mwana ukome. Akamchukua mjumbe, mwenyekiti, mpaka yule bodyguard wa mwenyekiti, wote akawakusanya. Mwisho wa siku akamwambia oya, uko wapi mwanangu Kibu Dennis mkandaji? Akamwambia hii hapa. Akazunguka kama gurudumu la gari, alafu dakika 10 akamwambia golikipa, umekaa wapi? Anasema nimekaa Gongo la Mboto, nakuletea Masaki. Kachukua chuma. Chuma ya pili inaingia kambani. Watu wanasema bado wanataka goli la tatu, wanataka lingine. Yaani mashabiki wanifurahisha sana. Wanataka chuma nyingine. Chuma gani? Wanataka chuma nyingine. Kibu akamwambia tulieni, mimi ndo mkandaji. Subirini hapo hapo. Mwamba tena super sub. Sawa, Jose Luis Miquissone kati kati ya uwanja akakusanya kijiji hapo, akamwambia kijana, akamwambia don't touch me. Mimi siku zote huaga sifanyiwi rafu. Yaani mimi ndo yule yule kutoka kule Msumbiji kule Makonde Chale. Mimi ndo yule yule ndugu yake Jose Luis Miquissone. Akapiga moja kibao ta, ikamkuta tena mwamba yule yule Kibu Dennis mkandaji, akamwambia mimi ndo Kibu Dennis. Akamwambia mimi sipigi shuti kubwa, akapima tu kama kimo cha paka kile kamba. Chuma ya tatu, shughuli kama finishing pale.
Bwana mtazamaji, tuko hapa na Mnandi Junior kuungana naye kuzungumzia masuala ya kandanda. Kubwa ni kuhusiana na mchezo wa jana Simba dhidi ya Nsingizini Eswatini, wakibuka na ushindi wa magoli 3-0, goli ambazo zimefungwa na Nangu pamoja na Kibu Dennis Prosper. Lakini kubwa katika mchezo huo na namna bora ambavyo Simba ilitengeneza magoli hayo, lakini vile vile watani zao kwa maana ya Young Africans ambao kule Malawi wamefanyiwa ubaya ubwela, wamefungwa goli moja, lakini mwisho wa siku hata kocha kabla hajaja Tanzania tayari walikuwa wameshamfukuza bwana Romain Folz. Yote haya ungana nasi mpaka mwisho tukizungumza hapa na Mnandi Junior. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Ninamshukuru Mungu niko poa kama ilivyopangwa.
Mambo yanakwenda. Bwana, mmewaamsha kule kama ambavyo ulisema Nsingizini FC Eswatini.
Si nilikwambia kwamba wale tutaenda kuwaamsha na hatuamshi kwa maneno. Wataamka wakati tayari washachora tatu. Kwa hiyo washachora tatu zao tatu safi, pande huu wamechora nge, pande huu wamechora kenge, afu hapa nyuma wamechora chura moja kubwa sana. Afu Masai tutakuja kumchora Benjamin Mkapa kwa sababu wale wanaonekana wa Masai. Sasa ile picha ya Kimasai tutachora Benjamin Mkapa na mkuki wake. Tutamalizia hapa kwa Mkapa.
Kuna mara gani?
Kwani hujawaona mule kwenye mabango yao wanaonekana wa Masai tu, wa Masai tu, vibuyu vibuyu kibao. Sisi tunatishwa na vibuyu, tunatishwa na mikuki. Sisi tunaishi porini. Sisi tunaogopa Masai. Sisi tuogope Masai. Wewe ukiambiwa mfalme wa nyika mheshimu. Msitu mzima anausimamia yeye. Wewe Masai na mkuki wako, sisi tukuogope na mkuki. Chuma tatu safi, nalo wamesimama pale.
Watani zenu juzi walivyofungwa, bila shaka na nyinyi ilitegemewa hapa Tanzania, maana yake na nyinyi mmeenda kupoteza, lakini imekuwa tofauti, imepata magoli 3. Siri ya ushindi wa Simba iko wapi?
Kwani wewe mara mwisho kukumbuka Simba imefungwa na kitimu kidogodogo katika miaka karibuni lini? Napita miaka mingapi?
Kwani Nsingizini ni timu ndogo?
Sasa Msingizini, wewe timu yenyewe inaitwa Msingizini. Sasa Msingizini timu kubwa. Ipo kwenye ramani za soka barani Afrika. Kile si kikundi cha wauni tu. Sasa sisi tufungwe na kikundi cha wauni. Eti afu huku tuna mtu master matatu. Jana tatu kazificha zile kawajibu wale wakasema hana vyeti, jana katumia koti. Jana kilichosimama pale sio cheti, pale ni koti tu ndio limesimama. Hakuna cheti pale. Koti tu lilovaa tu limesimama pale. Mwanzo mwisho. Watu wanapumulia gesi. Chuma ya kwanza mtu kasimama hana habari. Chuma ya pili anatembea kama hajui kinachoendelea. Chuma ya tatu ndo kabisa kati ya mikono mfukoni anasikitika. Baadaye kaitoa kaifunga nyuma huko kuonyesha kwamba afurahii na kile kinachoendelea pale. Wale taka wafungwe hata goli 8 pale pale ndo angefurahi. Eti mechi inaisha, kocha anasema mimi bado sijaona chochote Simba. Yaani hata robo haijafika kwa kiwango ambacho wamekuonyesha hapa. Sasa hilo pira atakayokuja kupigwa Benjamin Mkapa itakuwaje? Hiyo si hatari.
Manake kocha hajalizika.
Hajalizika, hujamsikia. Kaongea hajalizika. Tuwe chuma tatu kocha afurahii. Oshe kumwona kocha duniani kote mtu chuma tatu timu yake asifurahie. Goli tatu ndogo. Lakini anaonekana yule hana huruma, yule ana roho mbaya. Yule baharia ana roho mbaya.
Yule sio mtu mzuri. Wenzetu wamekusanya vyeti, wameviacha Malawi. Lakini sisi tumekusanya magoli. Ndio tulichokikusanya sisi pale Eswatini. Kwa binafsi kocha Master Matatu au Master Makoti, maana sasa hivi namuita Master Makoti, yani vyovyote ukimuita sawa. Kwa sababu wao wenyewe wametaka vyeti, hataki vyeti, anavaa koti. Ndio kinakuwa cheti chake. Kila mechi ya kimataifa atavaa koti. Kwa hiyo mimi naamini huyu mwamba atatufikisha nchi ya ahadi. Kama nilivyoanza kutabiri toka mapema, ndio hichi ninachokiona. Wana Simba tumpe ushirikiano, tumpe support. Na pia niwape angalizo, tarehe 26 sisi hatutakuwa na mechi. Mechi ni tarehe 25. Wana Simba wote, mechi yetu sisi, akili yetu yote ni focus yetu kwenye tarehe 25. Ndio mechi tuliokuwa nayo iliyobaki.
Una maana gani bwana Mnandi?
Ndio mechi iliyobaki. Tarehe 26 kuna mechi. Tarehe 26 sisi ni Boxing Day hiyo, kama mwezi wa 12 sherehe tena ya Christmas.
Tarehe 25 nacheza Young Africans. Kwa nini nyinyi mnasema mechi ni tarehe 25 wakati mbona unatupa kodi ngumu bwana Nandi bwana?
Tarehe 26 Boxing Day. Oh. Mechi tarehe 25.
Unatupa kodi ngumu sana hapo bwana.
Mechi tarehe 25 si ndio sikukuu ya Christmas tarehe 25. Kasoro mwezi tu. Sina karibia karibia mwezi wangapi?
Sasa una maana gani kusema mechi yenu tarehe
Nimeshakwambia mechi tarehe 25 ndio siku ya sikukuu, tarehe 26 zawadi. Au hujanielewa mpaka hapo? Au nataka kodi gani nifungue?
25 anacheza Young Africans?
Tarehe 25 ndio sikukuu ya Krismasi, tarehe 26 Boxing Day, siku ya kufungua zawadi. Sasa tuna mechi sisi. Kwa hiyo na Simba wote na Watanzania wote, mechi yetu tarehe 25. Tupambane tarehe 25 ndio kwenye mechi.
Sasa mnapambana, mnamsaidia nani sasa hapo?
Ah, wewe utajua wewe sasa. Mimi nishakwambia mechi tarehe 25.
Au ndo mnataka kufanya ubaya ubwela?
Tarehe 26 Boxing Day. Si hawa familia.
Kwa hiyo mnataka na huyu kocha mwingine asile Christmas naye?
Sisi tuna malengo ya kuwasaidia washinde tarehe 25.
Mnamtaka na huyu na yeye huyu wa madeshi deshi naye asi
Mbona unakwepa kwepa, muite tu mabegi. Madeshi deshi nini? Huyo Mabedi ndio nini?
anaitwa Mabedi bwana.
Kuna mtu anaitwa Mabedi, kuna jina linaitwa mtu Mabedi. Bedi kitanda. Sasa si bora mimi nimemheshimisha, nimemuita begi la kuwekea vifaa kuliko kitanda cha kulalia. Bedi kitanda. Maana mimi sikutaka kuzunguka zunguka, sasa nanyoosha. Hiyo bedi ni kitanda.
Kwa hiyo hamtaki Patrick Mabedi ale Christmas Young Africans.
Wewe sio mabedi, mabegi. Huyo bado muda kulaliwa bado. Tutamlalia akishaondoka. Saizi anaitwa begi ya kusafirisha vitu. Sasa mshafirisha mwenzake saizi Osman Bey anaenda kutengeneza filamu. Sasa bado yeye zamu yake inakuja. Tumepiga kibao cha kushoto bado kibao cha kulia Benjamin Mkapa. Na hataondoka mabegi tu. Sawa? Mabegi ataondoka na engineer. Yatasafirisha naye vifaa vyake kuelekea FIFA kwenda kulinda kule ofisi za FIFA.
Bwana Mnandi Junior, kabla tujaenda upande wa Young Africans. Bwana, hebu tuambie Jonathan Sowah, ile pasi ya jana ile ya kisigino. Ile Jonathan Sowah alijifunzia wapi bwana? Maana watu wameshangazwa kweli kweli na utaalamu wake ndani ya box na utulivu wa hali ya juu. Anampa Kibu Denis na yeye akageuka kama mithili ya Zinedine Zidane. Bwana, ile hali unaionaje bwana Mnandi Junior?
Mambo
Hadithi ya magoli ya jana alikuwaje yale?
magoli ya jana. Magoli ya jana yale. Mama mkanye mwanao. Jana anaitwa mama mkanye mwanao. Sawa? Jana mimi nilikumbushwa kitu kimoja cha kizamani kabisa kwenye mpira wetu wa makaratasi. Vijijini huko kina mama unakuta kama nyuki wanashangilia mpira. Yaani kina mama ndio inakuwaga mtoko wao vijijini.
We
Yaani mtu akichukua mpira anaambia kabisa usiniumizie wewe. Yaani wewe mtu usiniumizie, wakati huyo mtu kwingine huna hata mahusiano naye lakini anakuambia usiniumizie. Nimemwandalia maji yake ya kuoga. Ndio nilionyesha wale mashabiki wa Simba waliokuwa kule Eswatini. Wale muda wote kona inaenda kupigwa wanashangilia kona goli, kona goli. Yaani wimbo ule huaga tunaimba vijijini. Na kweli kona ya kwanza imetoka wakaimba tena. Ya pili imetoka, ya tatu kweli mwanangu mwamba kutoka South Africa. Kombe la mabara, Neo Maema akaichopu tu, ikaenda juu, iliposhuka kama parachuti, ikakutana na Wilson Nangu. Ngoma ya Kimakonde kamba, nangu nangu hiyo hapo.
ya pili ikawaje bwana?
Kambani ya pili hiyo. Chuma ya tatu, chuma ya kwanza hiyo bwana, usinichanganye. Chuma ya kwanza Wilson Nangu hiyo, dakika za nyongeza. Chuma ya pili sasa kipindi cha pili, super sub. Sawa, Black Lion ama wa maarufu watu wanamuita Mchizi Vunga. Kutoka Simba Sports League ya Tanzania, akawachukua kijiji, akakusanya kijiji, akakusanya kijiji, alafu akamwambia hii ni mwana ukome. Akamchukua mjumbe, mwenyekiti, mpaka yule bodyguard wa mwenyekiti wote akawakusanya. Mwisho wa siku akamwambia oya, uko wapi mwanangu Kibu Dennis mkandaji? Akamwambia hii hapa. Akazunguka kama gurudumu la gari hapo dakika 10, akamwambia golikipa umekaa wapi? Anasema nimekaa Gongo la Mboto, nakuletea Masaki. Kachukua chuma. Chuma ya pili inaingia kambani. Watu wanasema bado wanataka goli la tatu, wanataka lingine. Yaani mashabiki wanifurahisha sana. Wanataka chuma nyingine. Chuma gani? Wanataka chuma nyingine. Kibu akamwambia tulieni, mimi ndo mkandaji. Subirini hapo hapo. Mwamba tena super sub.
Sawa, Jose Luis Miquissone kati kati ya uwanja akakusanya kijiji hapo, akamwambia kijana, akamwambia don't touch me. Mimi siku zote huaga sifanyiwi rafu. Yaani mimi ndo yule yule kutoka kule Msumbiji kule Makonde Chale. Mimi ndo yule yule ndugu yake Jose Luis Miquissone. Akapiga moja kibao ta, ikamkuta tena mwamba yule yule Kibu Dennis mkandaji, akamwambia mimi ndo Kibu Dennis, akamwambia mimi sipigi shuti kubwa, akapima tu kama kimo cha paka kile kamba. Chuma ya tatu, shughuli kama finishing pale. Wale wanafanyika kina Marcelo, kina Neymar, kina Cristiano Ronaldo, Messi, sawa, ndio wanafanya vitu vile. Lakini kwa Tanzania au kwa bara letu la Afrika, wachezaji wachache sana kufanya vitu vile. Labda unaweza kumzungumzia Mohamed Salah, ndio anafanya vitu kama vile. Kina Mbappe huko, ndio wanaweza kufanya vitu kama vile. Lakini sio kwa ukanda wetu huu ukapata mchezaji anafanya vitu kama vile, alafu kwenye kombe la kabingwa, huko ugenini mtu anafinywa, alafu watu wanapiga pasi ya kisigino, wanaisusa. Wewe unategemea nini? Alafu mwamba tena naye kaitendea haki. Kazunguka kama gurudumu. Alafu akaenda akaweka kambani. Kipa anabaki kushangaa tu. Ambaye wewe si bado umelala, acha uamshe. Yesi ndo msingizini. Watu waamshe. Huu ni muda wa kuamshwa. Nataka ulale mpaka saa 6 mchana, utaenda kutafuta saa ngapi? Watu wamewaamsha. Kwa hiyo binafsi lile goli mama anatoa milioni 5, lakini mimi naamini mheshimiwa uliopewa dhamana ya kukabidhi mzigo Gerson Msigwa. Gerson Msigwa nakuita mara tatu mheshimiwa. Mama anatakiwa atoe milioni 50 kwenye goli lile. Sababu lile goli unaweza kaombea mkopo lile. Sawa? Lile goli unaweza ukakatia passport ya ndege lile ukasafiri, ukakata tiketi ya boti ile, yani lile goli. Lile unataka kutaka mchumba, usipate tabu ya kuandika barua. Wewe weka lile goli tu, peleka ukwenu, unapata mtu. Hata mahali utoe ndio itakuwa mahali yako. Lile goli lile. Hata ukitaka kuandamana kwenye bwawa nenda na lile goli pale Jangwani. Kionyesha lile goli tu unapata maandamano pale safi kabisa. Umeona bwana? Kwa hiyo lile goli litakuwa litoke milioni 50. Kwa hiyo mama baada ya milioni 15 aandae milioni 60. Baada ya milioni 15 mama andae milioni 60. Milioni 10 yale magoli mawili. Sawa eh? Milioni 50 ya lile goli moja. Sababu lile limetendewa haki. Yule haitwi Jonathan Sowah. Sawa? Yule anaitwa Mchizi Vunga wa Tanzania. Sawa? Yule anaitwa Mchizi Vunga wa Tanzania, Simba Sports. Ndio amefanya kazi kwa sababu Mchizi Vunga yeye alifanya vile vile kule Malawi. Akawakusanya, akawakusanya wakawa wanaanguka kama maboga. Au watu wanaumwa degedege, afu akaenda akaigusa kwa mwamba ule kidogo tu jigijia, mimi daka mishale, kaambia daka maji hayo. Hapo huko uvuvini Malawi tunavua samaki wa Kimalawi. Sasa ndo alivyofanyiwa jana wale jamaa kule Eswatini. Vile vile mwamba akaenda akawakusanya akawakusanya, afu akamwambia mimi siendi huko, mimi narudi huku. Ngoma anaisusa afu yuko nayo pale pale. Kumbe ngoma kashaiacha nyuma. Kipa anageuka anajua bado anaye Mchizi Vunga, kumbe mwamba Kibu Dennis Kibu Denga mkandaji amekanda. Hiyo ndio Simba Sports, hiyo ndio maana halisi ubaya ubwela. Yaani ile goli unaweza karudia hata mara 8 hamu haishi.
Goli lile la tatu bwana, watu wengi wamelizungumzia kwa namna ya tofauti bwana. Ule mpira aliochukua Morris Abraham pale katikati ya uwanja.
Kwanza usimuite hivyo, badilisha jina, sio jina lake.
Nani sasa wewe?
Jose Luis Miquissone part 2 ndio jina lake.
Ndio umeamua kumpa jina la Luizi.
Yaani muite hivyo Jose Miquissone yule part 2. Yule mwamba alivyochukua ile mali kati kati. Yule kataka kula zote, akamwambia don't touch me, wewe usinichafue na usiniguse kabisa. Ngoma akapiga kibao tu pap. Mwamba kama kawaida, nywele zake zinasisimuka kama alivyowafanyia Almasri, ndio alivyoenda kuwafanyia wale mwamba. Mapema sana akaingia akamwambia golikipa, sikupigi chenga. Mimi hapo hapo ulipo na kupima upepo. Je, umetimia viwango vya urefu uko sawa sawa au mazoezi ufanye? Pale pale kambani, chuma ya tatu, na watu wanadai wanataka goli lingine la 4. Pale pale kama tulivyofanyia Mbabane Swallows, watu wanataka tuwafanyie tena ubaya ubwela pale pale. Chuma 4 zisimame pale. Lakini mwamba akamwambia hizo chuma tatu zinatosha hizo. Sala sawahid, turudi kwa Mkapa. Wanaenda kukutana na Zahama hapo.
Kwa hiyo Mnandi Junior, kwamba magoli ya jana yale nyinyi wana Simba mmeamini kwamba timu yenu sasa imekuwa imara na kuweza kushindana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sio imekuwa imara. Sisi tumesajili wachezaji, hatujaenda kuokota okota huko. Wewe unaenda sokoni unaenda kuokota okota, eti unataka embe za juisi. Maparachichi ya juisi, wewe unajua maparachichi ya juisi. Maparachichi ya juisi ni yale yaliyobondeka bondeka kwenye gari. Embe za juisi ni zile zilizobondeka bondeka kwenye makalandinga huko. Ndio zinakuwa za juisi zinakaa pembeni huko. Lakini ile kwa safi huwezi kuambiwa juisi. Zinazouzwa za juisi ni zile zilizobondeka bondeka. Sasa sisi tufikiri tunaleta masiara. Sisi tumesajili watu, eti unaleta maboya ya kuogelea. Eti mtu anauma sio uma, sio mtu anaumwa, unamleta kwenye timu mtu anaumwa. Eti mwingine anasema tupia huko, tupia wapi sasa? Jalalani au wapi? Alafu unasema una wachezaji. Ah, leo unamfukuza foili. Ah, hao watu wachezaji uliowaleta hajawapanga. Huyo washawasha hakupangwa. Eti ile boya la kuogelea halijapangwa. Ukuliona mule?
Eti sasa unamlaumu nini? Au yeye engineer ndio atakuwa pangwe mule akacheze kwenye ile mechi. Sasa unamkata akafanya kosa gani? Haya basi, kwa bahati mbaya na watu walivyokuwa na roho ngumu, mtu anapewa talaka ugenini. Basi mpe talaka nyumbani au mpe talaka ulikomkuta kwa wazazi wake. Unampaje talaka Malawi? Yule mmemtoa Malawi, yule mtu wa Malawi mpaka mumpe talaka Malawi. Maana jamaa wana roho mbaya, wana roho ngumu. Na ndio maana FIFA wanakupa cheo cha kwenda kulinda ofisi, kwa sababu unaonekana wewe una roho ngumu. Unafaa kukaa kuwa mlinzi. Kwa kazi anazozifanya kile cheo kinamfaa sana huyo mama. Yuko vizuri. Unamuonea, unamwacha kule, unamwacha kule kufanya kosa gani? Mwacheni arudi hapa Dar es Salaam, arudi kwenye viunga vyenu vya Victown kule. Baada hapo mkae ofisini mkubaliane, bwana tunasitisha mkataba, asante kwa kuonana. Lakini kule kule mwamba yule anabeba vibegi vyake yule. Safari anaenda kuandaa filamu yake. Sasa zamu ya engineer inakuja Benjamin Mkapa. Ndio maana nakwambia mechi tarehe 25, tarehe 26 Boxing Day. Tarehe 25 kila kitu kitajulikana pale. Mwenye kunyoa atajulikana pale, mwenye kusuka atajulikana pale. Tarehe 25 wana Simba wote, mechi yetu sasa tarehe 25. Tuwasupport watani zetu. Sasa shughuli tushamaliza.